Kasi ya ukuaji wa pato la taifa kufikia asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 kutokana na ukuaji wa asilimia 5.1 kwa mwaka 2023. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 5 katika muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 15.8 ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.4 kwa mwaka 2023-2024. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025 na kuwa na nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada isiyozidi asilimia 3 ya pato la taifa na kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Spika, misingi ya bajeti ni kama ifuatavyo: kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga ya asili na yasiyo ya asili ikiwemo ukame, vita, magonjwa ya mlipuko, mafuriko na mengineyo, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu na bei ya masoko ya kifedha, na kuendelea kuimarika kwa upatikanaji wa usalama wa chakula hapa nchini na uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu wa ndani na nchi jirani. Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025 imelenga kutekeleza vipaumbele vilivyozingatiwa katika kama vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024-2025. Maeneo ya vipaumbele yaliyoainishwa katika mpango ni pamoja na kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, na kukuza biashara na uwekezaji, na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kukamilisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati. Mbili, kuimarisha sekta za uzalishaji. Tatu, kuimarisha rasilimali watu hususan katika sekta ya huduma za jamii, kuongeza matumizi ya tehama, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi. Na maeneo mengine ambayo tumetilia umuhimu ni kugharamia mishahara ya watumishi wa umma, deni la serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 na maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo 2050. Mheshimiwa Spika, miradi mahususi katika maeneo ya kipaumbele ambayo serikali itatekeleza kupitia bajeti ya mwaka 2024-2025 imeainishwa kwa kina na ilitolewa katika hotuba iliyowasilishwa leo asubuhi na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Na nimpongeze sana kwa hotuba nzuri aliyoitoa leo asubuhi ambayo imetupa dira, imetupa mwanga wa bajeti tutakayo ijadili ambayo ninaiwasilisha hivi sasa. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kumpongeza kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake shupavu ambao umedhihirishwa wazi na majira ambayo nchi yetu imepitia. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea usukani wa kuongoza nchi hii ikiwa imepatwa na tukio la huzuni la kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tukio ambalo halikuwahi kutokea hapa nchini, lakini mama hakuyumba na hata sasa tunasonga mbele na nchi haijakwama kwa jambo lolote, nchi inasonga mbele. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Alipokea nchi katika kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa inapita katika msukosuko wa kiuchumi kufuatia Uviko 19 na baadaye kidogo mzozo wa kisiasa kule Ulaya ya Mashariki. Msukosuko wa kiuchumi ambao uliumbisha hata chumi za mataifa makubwa. Sababu hizo zingetosha kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusema miradi mikubwa iahirishwe, lakini bado Dr. Samia Suluhu Hassan akasema ataendeleza miradi yote na iliyoachwa na awamu zilizopita na kuleta miradi mipya. Mheshimiwa Spika, licha ya misukosuko hiyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa kwa umahiri mkubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya mambo makubwa. Ngoja niseme kwa uchache. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya uchukuzi, kama nilivyosema, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi utekelezaji wa miradi hiyo iliyoachwa na awamu zilizopita kwamba haitakwama na italetwa mipya. Ni dhahiri sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakusema tu bali ametekeleza kauli hiyo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa reli ukiwa takriban asilimia 57 kwa loti ya pili na asilimia 83.55 kwa loti ya pili ya kwanza. Hadi hivi tunavyoongea sasa, loti inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma imeshakamilika, imeshajaribiwa na sasa hata nauli ya kufika Dodoma imeshatangazwa. Hata nauli ya kufika Dodoma imeshatangazwa takribani 31,000. Hii inatuambia nini? Mheshimiwa Spika, hii inatuambia Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza pasipo mashaka kuiongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema ataleta na miradi mipya. Itakumbukwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kuanzisha miradi mingine. Hilo hakuliahidi tu bali amelitekeleza kikamilifu kwa kuanzisha ujenzi wa reli loti 3 ambayo inatokea loti 2 ambayo loti 3 ambayo inatokea Makutupora mpaka Tabora, loti 4 ambayo inatokea Tabora Isaka na loti 6 ambayo inatokea Tabora kwenda Kigoma na Kigoma Uvinza hadi Msongati, ambazo hazikuwepo wakati anapokea usukani wa kuendesha nchi hii. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea pia kuboresha miundombinu ya bandari ikiwemo kuongeza kina kufikia mita 15.5 na upana wa mita 200 katika lango la kuingia na kugeuzia meli kwa ajili ya kupokea meli kubwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kadhalika, serikali itaendelea na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ambao kwa sasa utekelezaji wake umeshafikia asilimia 96. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha usafiri wa anga ikiwemo ujenzi wa viwanja vya ndege, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambapo ujenzi umeshafikia sasa asilimia 56.9 kwa package ya kwanza ambayo ni ya miundombinu na asilimia 22.56 kwa package ya pili ambayo ni majengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ujenzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji nchini pamoja na kuwezesha wananchi kutekeleza shughuli zao za kimaendeleo. Hii ni kwa upande wa barabara zote ambazo zinajengwa kupitia TANROADS na zile ambazo zinajengwa kupitia TARURA. Kwa kutambua kuwa barabara za vijijini ni barabara za muhimu kwa uchumi wetu na usalama wa Tanzania tulio wengi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 710 hadi kufikia bilioni 825 kwa mwaka wa fedha 2023 na kufikia bilioni 841 kwa mwaka wa fedha 2025. Pamoja na ukarabati wa miundombinu na usafirishaji yakiwemo na madaraja makubwa ambayo yanajengwa kupitia TANROADS likiwepo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 kwa viwango vya lami ambavyo imeshafikia zaidi ya asilimia 88. Mheshimiwa Spika, hii inatuambia nini? Mheshimiwa Spika, hii inatuambia Dr. Samia Suluhu Hassan anatosha kuiongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande Kwa upande wa sekta ya nishati, Mheshimiwa Rais alipokea mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya bwawa la Mwalimu Julius Nyerere unaoweza kuzalisha megawati 2115 ukiwa takribani asilimia 37, ambapo hadi sasa Aprili 2024 kwa taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa za utekelezaji ulishafika zaidi ya asilimia 97.43, na kwa sasa utekelezaji umeshakamilika, uko hatua za mwisho za ukamilishwaji na tayari umeshajaribiwa na tayari tumeanza kupata megawati takriban 235 na hivyo kuongezwa kwenye upatikanaji wa umeme, na ndio maana nchi imetoka kwenye katika katika ya umeme na mgao wa umeme ambao ulishaanza kulikumba taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imekamilisha pia ujenzi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa kilovoti 400 na kujenga kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 220 na 132 na kimeanza kutumika kuingiza umeme katika gridi ya taifa. Kwa upande mwingine, serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 wenye urefu wa kilomita 414 kutoka Singida hadi Namanga kupitia Babati na Arusha, na gharama za mradi huo ukiwa ni takriban dola 258. Aidha, miundombinu yote yenye kusafirisha umeme imekamilika na umeme umeanza kusafirishwa kutoka Singida hadi Arusha. Hadi muda huu utekelezaji wa mradi huu umewezesha grid hiyo ya upande wa mashariki ya the East African Power Pool kukamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa ujenzi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Iringa kupitia Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga, pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya Kisada Iringa, Iganjo Mbeya, Tunduma na Sumbawanga umefikia zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji. Gharama za mradi huu ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 615. Mradi huu unalenga kuunganisha gridi ya taifa na nchi za kusini mwa Afrika and the Southern Africa Power Pool. Kwa upande mwingine, serikali imeanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe mkoani Kigoma. Kazi hii inaenda sambamba na kazi ya ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa megawati 49.5 kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Malagarasi. Mheshimiwa Spika, si kazi hii tu ya usafirishaji, lakini hadi kufikia Mei 2024 serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imeunganisha umeme kwenye vijiji 11,973 sawa na asilimia 97.2 ya vijiji vyote hapa nchini, na wakandarasi wanaendelea kukamilisha uunganishaji wa umeme katika vijiji vilivyobaki, na vile vile vitongoji 32,827 kati ya 64,359 nchi nzima vimefikishiwa huduma ya umeme. Kazi hiyo inaendelea hadi vitongoji vyote vitakapokamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, serikali kupitia TPDC inamiliki asilimia 15 ya hisa. Hadi mwezi Mei 2024 serikali imelipa jumla ya dola za Kimarekani 307.3 sawa na asilimia 99.8 ya kiasi kilichokuwa kinatakiwa kulipwa. Kazi mbalimbali zinaendelea za utekelezaji ambapo shehena za mabomba ya mradi yenye jumla ya urefu wa kilomita 600 zimewasili hapa nchini, na kazi hiyo itaendelea kulaza mabomba, inatarajiwa kuanza Agosti mwaka huu 2024, na mradi huu unatarajiwa kukamilika Disemba 2025. Mafanikio haya katika sekta ya nishati ni ishara kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati upatikanaji wa umeme wa uhakika nchi nzima uweze kukamilika. Hakika mama anatosha mitano tena. Mheshimiwa Spika, sio tu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza miradi ya kimkakati na kuleta miradi mipya, bali ameweza kuweka historia ya kukwamua miradi sugu. Mheshimiwa Spika, miradi ya maji iliyokuwa imeshindikana kwa miaka mingi